Dozen Selection.
Yes, mtazamaji wa Dozen Selection, mambo vipi? Karibu sana na siku ya leo tupo maeneo ya Kawe ambapo tumekuja kupiga story na wadau wa michezo. Wapo wengi kama unavyoona, lakini pia pembeni yangu nipo na baba ambaye amevalia jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tunaenda kuzungumza mambo mengi ambayo yanahusiana na kimichezo. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian. Karibu sana, hii ni Dozen Selection. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare kule YouTube ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection. Baba, heshima yako.
Malaba, malaba, malaba.
Umependeza sana na jezi yako.
Jezi nzuri sana hii. Unajua si hii jezi hii. Hii jezi imefika fainali ya shirikisho.
Sio ya msimu huu lakini.
Hii ni jezi ya Young Africans. Umeiona hii? Sisi tunaangalia hii.
Daima mbele nyuma mwiko.
Sisi tunaangalia hii hapa hii.
Kwa hiyo mnachoangalia ni logo.
Hatuangalii msimu. Sasa tuangalii msimu, tunaangalia hii.
Kwa hiyo mmefika finali ya kombe la shirikisho. Na matarajio yenu kwa msimu hapa klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza malengo yetu ilikuwa ni sisi kuingia hatua ya group stage.
Yes.
Lakini tumeshaingia group stage. Lakini nina hakika kwa timu yetu jinsi ilivyo, sisi tutafika mbali.
Tutafika mbali sana.
Tutafika mbali.
Hongereni sana wananchi. Na kwa upande wa swala la ligi imekaaje, matukio ambayo tunaona yanatokea kila siku, tumeona kuna pia masuala ya waamuzi wakiwa wakilalamikiwa kwamba hawatendi haki kwa msimu huu. Wewe kama mdau na mpenzi wa michezo, umelionaje hilo swala?
Hili swala kwanza niwapongeze bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi wao wanafanya kazi yao vizuri sana. Na kama kutakuwa na mwamuzi yoyote ambaye anaonekana anakwenda sivyo ndivyo, basi wao bodi ya ligi wanakuwa haraka sana kumshughulikia. Lakini mambo mengine yanayotokea kwa waamuzi ni mambo tu ya kibinadamu, lakini sisi kama timu yetu, sisi hatuchezi na waamuzi, sisi tunacheza mpira. Kwa hiyo timu yote ambayo itakuwa inakaa saa zote nazungumzia mwamuzi anatuua sijui nini, sisi Young Africans hiyo hakuna. Sisi ukiingia tunakupiga na tunasonga mbele.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna watu wanacheza na waamuzi.
Kuna watu wao kaza kucheza na waamuzi wanatumia nguvu.
Kina nani hao sasa? Kina nani wataje?
Wapo, wapo. Na wao wenyewe huko walipo wanajijua kwamba wao wanatumia nguvu.
Wataje sasa wajijue.
Nguvu ya namna gani? Mtu anakaa anasema unyama mwingi, maana yake nini?
Sasa ndio slogan yao jamani, kama nyie hapo wasema daima mbele nyuma mwiko.
Unyama mwingi. Unyama mwingi. Sasa kama timu tunakwenda kucheza kombe, sijui anaita sijui kombe gani kule Tanga, mtu hata magoli hajafunga lakini bingwa.
Ile kombe la ngao ya jamii.
Maana sisi hata tuelewi kombe gani? Maana ndio kombe waliochukua kelele nyingi kweli hapa mjini.
Lakini siasa nyinyi mlikuwa mmeenda kucheza finali na maana mlikuwa mnalitaka. Na nyinyi mlicheza mlikuwa mnalitaka.
Sisi hapa tunataka tucheze mpira.
Lakini kombe pia mlikuwa mnalitaka.
Kombe tulikuwa tunataka lakini kwa kucheza mpira, sio kwa unyama mwingi.
Msimu uliopita mlilichukua na niliona wananchi wakishangilia sana.
Na tulivyochukua mwenyewe basi tuliuona mpira.
Wewe ulishangilia hujashangilia?
Shangilia sana kwa sababu timu yangu nzuri mpaka sasa.
Msimu hapo ulipokosa umelia hujalia?
Sisi hatuwezi kulia kwa sababu bado hapa tuna mataji, tunao taji la ligi ya Tanzania bara, sisi ndio mabingwa.
Sawa, nyie ni Kulwa na Doto kwa upande wa Simba. Mtani wako anaenda kucheza michuano ya African Football League ambapo inaanza tarehe 20. Wewe kama mwananchi, mwana Yanga, upo tayari kwa support Simba kama Watanzania?
Sasa hapo umechanganya kwa sababu umesema Tanzania.
Simba si ndio timu ambayo iko Tanzania inawakilisha?
Simba sio timu mbaya, Simba ni timu nzuri, wanacheza mpira vizuri. Lakini matokeo ya mpira ni yoyote anaweza kutokea.
Sawa, swali langu kwamba upo tayari kwa support?
Sisi kama Young African kwa mpira tutawasupport kwa sababu mpira ni mchezo wa kusapotiana. Sisi Yanga hatuna shida.
Hauna shida kabisa.
Sisi hatuna shida. Wao ndio wanakuwa na shida, wanaweka majina mengi, unyama mwingi na maneno mengi mengi na nini.
Bwana unyama mwingi umependa sana.
Najua ni kwa nini hili neno linazungumzwa.
Kwa nini sasa unyama mwingi?
Linazungumzwa kwa sababu sasa mtu kama anasema unyama mwingi mwaka huu unbeaten, ina maana labda kuna kitu analingia.
Sawa, msimamo wa ligi ulivyosema mpaka sasa hivi unaiona nafasi yenu kubeba ubingwa msimu hapa na kikosi chenu mkikiangalia pia.
Baskeli ya miti, unajua baskeli ya miti bwana inatembea ikiwa chini ya mteremko. Lakini ubingwa huu ni wa Young Africans kwa sababu kwa mtu yoyote akiitazama mbungi inayopigwa na Yanga, huwezi kufananisha na timu yote hapa nchini.
Kuna Sema ambao wanasema kwamba ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza, lakini sasa hivi mmecheza wote mechi sawa, lakini Simba anaongoza.
Unajua, ngoja nikwambie, ndio maana hapa nimekwambia kwamba baskeli ya miti inatembea ikiwa kwenye mteremko, lakini kwenye mlima haipandi.
Sawa, wewe ni timu gani Ulaya? Wewe Ulaya ni timu gani?
Da. Mimi timu yangu bwana Manchester kinjo inasuasua kweli kweli.
Pole sana. Sawa, nataka nikuulize swali.
Naam.
Bitwangala ni mchezaji ambaye anawindwa na klabu ya Manchester United, Chelsea pamoja na Arsenal katika dirisha dogo la usajili mwakani, ambapo anaongoza magoli katika klabu ya Ajax. Wewe kama unatamani Bitwangala umuone akicheza katika klabu gani?
Da. Umesema mchezaji wa timu gani huyo?
Ajax.
Huyo ni vizuri akaja Manchester.
Uko sure?
Ni vizuri akaja kwetu, maana atakuja kutuongezea nguvu.
Unataka nguvu ongeza sehemu gani? Mbele, nyuma, golini?
Kwa kweli sio timu yetu bwana Manchester ndio hivyo hivyo, lakini mtu bwana siku zote mtu bwana kumsifia anamsifia mkewe.
Kwa hiyo uko tayari kwamba Twangala Twizy apelekwe Manchester pale akakidimue? Aya, asante baba, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana, karibu sana.
Aya, asante.
Lakini nawe timu gani? Si Yanga bwana?
Mimi hapa Manchester.
Watakuwa wengi Yanga Africa kwa sababu hata ikiwaje Yanga ndio bingwa, kwa sababu mpira anaopiga Max Nzengeli hakuna mchezaji yote na kiwango chake pale. Yule anayepaka nini, yule anayepaka bleach yule.
Pacome Zuzu.
La! Yule ndio anachanganya kabisa. Sioni manake mimi nitashangaa kama mtu atakuwa kweli anasema Max Nzengeli amuoni au amuoni ya yule mtoto wetu anayechukua beki mbili yule.
Nani Baka?
Makatasi mjui anachezaji anaitwa nani yule?
Okwase.
Huyo sasa huyo. Sijui yani sijui upande wa pili unamfanyisha na nani sijui.
Kazini kwake kuna kazi.
Beki mbili yake yule, hebu sema wewe.
Si kuna Mohamed Hussein. Au nakutania?
Mohamed Hussein tangu mimi nacheza mpira kwa Rangers yeye yupo bwana.
Leo beki la taifa.
Mimi tangu nacheza mpira, maana mwenyewe hapa nimecheza mpira timu yangu kwa Rangers miaka 12 non stop. Na yeye ndio anachipukia mpaka mimi naacha mpaka leo.
Kwa hiyo umecheza mpira na Mohamed Hussein acheze.
Bado anacheza. Ndio anacheza pamoja na mwenzake Kapombe.
Ngoja niongee na mtani pale aniambie kama ni kweli. Tusimame kwa upande wa pili. Tunaendelea kuzungumza hapa, ni shabiki wa Simba.
Twende hapo hapo tukae hapo hapo.
Tukae hapa. Nataka umpe vidonge vyake. Shikamoo baba.
Marhaba mzima bwana.
Mimi mzima kabisa.
Na habari gani?
Kileleni nasikia kuna baridi.
Ha?
Kileleni kuna baridi.
Wapi kileleni? Nani anakuambia kileleni kuna baridi? Asiozoea ndio anakuambia kileleni kuna baridi, lakini hao wenyewe si unaona Simba mpaka leo kakaa anamshusha mtu.
Mimi nimeambiwa mnaongoza ligi kwa sababu mpo kileleni, sababu mlizindulia jezi kileleni.
Bwana we, macho kumuona mgonjwa mahututi ndio haya, kumuona mgonjwa huyo atapona bwana, kwani mwenyewe hajui huyo bwana? Ukuduzi mkuduzie jua bwana, ukimkuduzia mvua utaloa.
Mtani hapa wanasema kwamba nyie mnaongoza ligi na hamna furaha.
Ah, we bwana, hawa wazee wa story, we mwenyewe hujui wao story, hawa watu wa story kupigana wao, kuonewa wao, kununua sijui wao, kila kitu wao, basi ndio hivyo hivyo. Twende nao tutafanyaje na sisi tushazoea.
Kwa hiyo unahakikishia wananchi kwamba safari hii hamshuki.
Ah, we bwana we, tukichoka sisi ndio tunaweza tukashusha, lakini safari naambia hatuchoki na hatuchoki tena. Manake wao wanaona kwamba wakiachiwa siku moja wale kukaa kule juu basi inakuwa shida. Sasa naambia sasa huko huko chini muliko ndoko kuna nafasi yenu ya tatu, maana hata ya pili sasa hivi hawapati.
Nimeambiwa mnacheza na waamuzi bwana.
Waamuzi. Sasa waamuzi kwani nao wameanzisha timu?
Sasa imekaaje kwa ligi yetu unaposikia swala la waamuzi, wewe kama shabiki mpenzi wa Simba? Matokeo tumeyaona, Simba anaongoza ligi mpaka sasa hivi ndio timu pekee katika ligi ya Tanzania ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja katika michezo mitano.
Unajua,
Unaamini kweli kuna swala la kucheza na waamuzi hapa?
sikiza nikwambie bwana. Ndio maana mimi nikakwambia hao wenzetu hawa watu wa story hata lazima akimbie.
Hapo kaondoka.
Bakari Kashata bwana, ukiona hivyo Mzee Nanga huyo marehemu Mzee Nanga na akila Kashata na kunywa na kahawa. Ndio maana yake.
Mtani anasema una kikosi kibaya. Kwa nikuulize tu, nyie kikosi chenu mna imani nacho kwamba kitabeba msimu ligi msimu hapa?
Labda nikwambie tu, sisi yeye kakwambia sijui yule anopaka paka minywele mirangi ile sijui ndo mzuri.
Pacome.
Sasa sio unaambiwa Simba mpaka anokaa mlangoni anokata tiketi mzuri.
Hadi dereva.
Mpaka dereva unaambiwa mzuri au Simba. Au Simba hatari.
Mmechukua tayari kombe la Uzinduzi Ngao ya Jamii, hongereni sana kwanza, lakini pia niwapongeze pia wanasimba kwamba mnaenda kushiriki michuano ambayo inaenda kufanyika kuanzia Oktoba 20, African Football League. Nyie kama wanasimba mmelipokeaje hilo swala kama mashabiki na wapenzi wa Simba?
Kwanza hii ngao ya hisani sisi tunawasalimia tu. Lakini naombea mwendo ndo huo huo. Na wachezaji wetu wanaita wazee sasa watajua huko mbele kwa wazee. Wao watarudi, sisi tutaendelea na safari. Na leo si umeona huko tumezindua jezi? Sasa utaona.
Nimeziona unyama ni mwingi.
Umeziona? Ah, unyama mwingi tu. So unyama tuna nini? Yaani unyama kila atakayeingia katika anga hiyo. Yaani unyama tu, hakuna lingine.
Nyie kama mashabiki mmejiandaaje kwa ajili ya kwenda kusapoti timu yenu katika mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Al Ahly kisaikolojia, lakini pia kushangilia timu?
Kwanza tunahamasishana sisi huku tuliko. Huku nyuma huku sisi tunahamasishana. Alafu tunaambiwa wachezaji wetu upigeni mwingi na sisi tunakuja kushangilia kwa wingi.
Tiketi umekata?
Ah, unauliza kitambi Unguja?
Au tunauliza Vumbi Store?
Au unauliza vumbi wazo?
Sawa sawa. Yaani hizo zote ni tambo za kusimama pale juu.
Ndio ninamwambia. Na safari ndo atapigana kama miaka ya nyuma iliyopita. Maana hawa kufungwa hawataki, mtu kukaa kileleni hawataki, wanaona wao kila kitu. Sasa mchezaji wenyewe mmoja ndo kapaka midude ile. Ndo anasema kwamba sasa akiumia, sasa unaambiwa akiingia boko hatari, akiingia tembo hatari, akiingia nani hatari.
Akiingia kibu hatari.
Oh, wewe unafanya mchezo bwana. Sasa hatuna mchezaji mmoja bwana, yeye mpaka mchezaji mmoja alio nini alopaka nini, akiumia wewe basi wote mnashika nini mashavu.
Sawa, na kwa hiyo uzi mpya utanunua.
Sio atakaingia hatari.
Kuna Max lakini
Mimi nakwambiaje, watu wamemuona Max Bushoke nini Max Sirengo bwana.
kuna Skudu yule.
Ah, sikudo hiyo gari hiyo.
Yao kwa si yupo huku pembeni anapanda anashuka.
Ah. Tena hapo anaomba hapo mic yenyewe unyang'anye hapa sasa hivi, maana anajua na akiba maneno.
Ya kweli haonekani. Sawa, tuzungumzie kuelekea mechi yenu ya Jumapili. Unapenda kutoa hamasa ya namna gani kwa mashabiki wenzako wa Simba kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Uwanja sio kama kutoa hamasa tu. Wewe mwenyewe Simba unawajua.
Yes.
Simba wako wengi kuliko timu nyingine yote hapa Tanzania.
Naona jambo dogo.
Wa kwanza Simba, wa pili Azam, wa tatu Mashujaa. Ndio
Lakini Mashujaa si ndio wamepanda ligi sasa hivi jamani.
wana mashabiki wengi vile vile. Watu wa Yanga kitu gani bwana?
Sawa. Hapa nazungumza na wenye nchi. Tumetoka kuzungumza na wananchi, wanakuambia wenye nchi.
Wenye nchi sasa. Sasa sisi ndio wenye nchi. Unaona bwana?
Kati ya wananchi na wenye nchi ni wapi wakubwa?
Ah bwana wewe. Wewe mwananchi tu utakaloambiwa ndio hilo, lakini mwenye nchi anapanga kwamba sasa nataka kujenga kitu fulani, anajenga, hakuna mtu wa kumzuia. Lakini mwananchi kwa yako wewe ewala. Ndio maana yake. Sasa tunawaambia sasa sisi tunakuja katika mashindano ya kimataifa. Yeye bwana mkubwa anatakiwa aseme ewala.
Kwa hiyo tiketi yako umekata ya kukaa wapi? Tiketi yako inaenda kukaa wapi?
Ah, wewe katika akili yako ufikiri mimi nitaenda kukaa wapi? Hivi unavyoniona mimi naenda kukaa wapi?
Tunajua VIP hamna, kwa hiyo kuna Platinum ambapo tumeona zimeisha tiketi. Au unaona umenunua Platinum?
Gari tayari hapo tushaiandaa kwa kijogoo hapa, basi kijogoo tushaandaa gari, tunakwenda na mimi sema nimehifadhi sasa. Sasa mimi siwezi kuna kutembea nayo isije kana namna gani.
Ya Platinum.
Ndio maana yake.
Na kwa hiyo si Dozen Selection tunaweza tukaja na nyewe tukapiga story kwenye gari hiyo siku.
Ndio maana yake. Njoo. Hapo tuna tawi letu la Simba hapo. Hapo Msonge hapo. Ukikutana na basi kijogoo, ukikutana na nani, wote utapata habari zao na utapata habari zote za Simba. Wewe unazungumzia Yanga bwana?
Wananchi wenye nchi tumeweza kuzungumza nao, lakini pia tunaona tambo za pande zote, kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa mnyama Simba ambao tunafahamu kwamba wanaenda kucheza michuano ya African Football League ambapo mwanzoni tunafahamu kama Super League, ambapo wataanza dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Muogopi?
Bwana yaani mimi sijui nirudie, sijui nifanye. Wale yani wale wakisikia wanacheza na mnyama basi wanajua sasa tunaenda tujipange vipi. Si unasikia watu wameshaanza kuwaita wachezaji wao, sijui asende wapi, sijui asende wapi, ili kusudi wajiandae kwa ajili ya hiyo mechi.
Wasiende national team.
Unaona? Simba huyu, Simba unaomjua wa Kariakoo, ujue ndio Simba huyo wa polini, ujue ndio hatari. Ni ushujaa kumfukuza Simba akakimbia, lakini kufuata nyayo zake hatari, kapita humu, kapita humu hatari, utaweza katika kichaka yuko mbele hapo ikawa shughuli kakukumba.
Okay, sawa. Sisi tunawatakia kila la heri katika michuano yenu.
Asante sana.
Wewe uniambie ni timu gani barani Ulaya?
Ula, mimi bwana timu yangu Manchester bwana. Ala, inaninyong'onyesha hiyo.
Kwa hiyo umechukuliaje swala la Bidaza kwenda kucheza katika klabu ya Manchester United ambayo anawindwa na Manchester, Chelsea pamoja na Arsenal? Ni vita ni kubwa.
Unajua timu za kwetu wenzetu huko Ulaya huko, anaweza kawa mchezaji mzuri katika timu fulani, lakini akaja huko akapwaya, na mpira ndivyo ulivyo.
Hebu waambie Manchester kwanza msajili Bidazen.
Eh?
Waambie Manchester aweze kumsajili Bidazen ili aweze kuelekea katika hilo swala.
Kusajili mimi nawaachia wao kwa sababu wao ndo wanaojua mchezaji gani mzuri, mchezaji gani anatufaa, mchezaji gani anaweza kafiti sehemu fulani, lakini mimi ninasema wakae kitako waangalie wachezaji, maana wachezaji wa Ulaya bwana tofauti na wachezaji wa kwetu. Unaona bwana eh.
Okay. Sawa.
Lakini ninachowatakia watafute mchezaji mzuri ambaye anakidhi nini kutuondoa sisi majonzi katika timu yetu.
Sawa, nikutakie kila la heri pia kwa upande wako wa timu ya Manchester, lakini pia nikupe pole sana kwa mwendelezo mbaya.
Asante sana. Yaani wewe acha tu rafiki yangu.
Sawa, tumeweza kuzungumza na wananchi wenye nchi Young Africans, kwa pia kwa upande wa Simba Sports Club tumezungumza mambo mengi, mwenendo wa ligi yetu, masuala ya waamuzi, lakini pia tumezungumza katika michuano ya African Football League. Tulikuwa Kawe hapa ambapo tumeenda kuzungumza na wapenzi wa soka na wana michezo pia. Mwananchi hapa aliniambia pia alikuwa mchezaji wa zamani, kwa hiyo nafahamu mambo mengi kweli ya kisoka. Mungu sisi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare. Nyuma kamera amesimama J2W, lakini pia kwa upande wa Alois Michael amehusika katika production nzima. Naitwa Malkia Soka, Flavian, tukutane wakati mwingine.